Hey, mambo vipi watu wangu, karibu katika kipindi chetu cha Get to Know Your Artist, ama ukipenda MjueMsaniiWako. Na hii ni section 2 inayoleta kwako na Reignhood Media. Nafahamika kama Fatma Said almaarufu kama Nabila, na mimi ndio nitakuwa host wenu. Katika kipindi chetu nitaweza kuwaletea wasanii mbalimbali utakaoweza kuwajua kiundani zaidi na kazi zao. Kuwa na mimi mwanzo hadi tamati. Na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Reignhood Media. Shukran. Hey, mambo vipi? Kwa majina naitwa Fatma Said ama ukipenda unaweza kuniita Nabila. Kama nilivyo promise earlier, nitaletea wasanii mbalimbali na leo niko Kubwa Studios na niko na msanii anajiita Omsley. Omsley Montana, si ndio?
Yeah, what's up, what's up? It's your boy Ohms Law Montana. Kama kaa na bina manze. Thank you so much manze for having me manze.
Okay, thank you kwa kuja.
Yeah man. Shukran sana.
Niambie Omsley.
Poa sana, nashukuru.
Hiyo jina yako ni ngumu sana.
Ngumu sana. Sasa kufundisha basi ni Ohms Law Montana, lakini kwa ufupisho unaweza sema tu OLM.
Oil, Oms.
Ohms Law Montana, OLM ama Ohms ukipenda, yeah man.
Hebu tuambie jina yako, kwa nini ukajiita hivyo?
Ohms, while growing up, nikigrow up and sana sana nikiwa high school kuna hii nilikuwa napenda sana physics, yeah? So nilikuwa nafanya sciences. So kuna topic kwa physics ambayo ilikuwa ni mambo na electricity, mambo na current. Ni Ohms Law. Ulifanya physics by the
Sikufanya.
Kama ulifanya tusema huwezi kumbuka venye ilikuwa ina state, yeah? Yeah, ilikuwa ni mambo na current, ilikuwa ni mambo na current, Ohms law ambayo ilikuwa inasema the current passing through a conductor is directly proportional to the potential difference given the temperature remains constant.
Hapana, mimi nilikuwa sishiki hizo. Sasa.
Unaweza kumbuka kitu nimesema?
Okay, kama unaonekana wewe ni kichwa sana.
Yeah.
Hebu niambie form 4 ulipata grade gani?
Kiasi tu. Form 4, I will guess. FOM, man.
Eh?
Tulipita yani, tulipita vizuri, tulipita vizuri.
Okay.
Sasa tukifanya muziki hivi saizi hivi ni vichwa vya hip hop ambavyo vimesoma bana, ndio.
Okay, kabla tuendelee, ningetaka kujua majina yako ya kuzaliwa ni nani apart from Omsley?
Mimi naitwa Omar Omondi, ndio maana niko Ohms, Omar Omondi. Ya nafanya hip hop na jina langu la usanii ni Ohms Law Montana. Yeah man.
Oms Omondi.
Yeah, Ohms. Ohms Law ni jina la stage, hiyo sasa ni jina ya kazi.
Wewe ni Muislamu?
Yeah, I'm Muslim, yeah.
Mzaliwa wa Pwani ama umezaliwa?
No, I'm born and raised in Kisauni, but mimi natokea South Nyanza kule Soni. Yeah man.
Hebu tuelezee historia fupi ya kuzaliwa kwako mpaka penye uko sasa.
Yeah, mimi namshukuru and born and raised in Kisauni, Mombasa. Nilizaliwa Kisauni, Mombasa. Skuli nimesomea pale Kisauni Baptist. Nimeanza pale Kisauni Baptist Nursery, Primary. Nikatoka Kisauni Baptist nikaenda MM Shah Primary School. Nikamaliza MM Shah Primary School nikaenda Hamisi High School. Unajua penye Hamisi iko?
Yeah.
Yeah, nikaenda Hamisi, nilipomaliza Hamisi nikaenda Technical University of Mombasa. Yaani nacheza tu na hapo tu, yani sichezi mbali, yani hapo hapo tu yani. MM Shah, Hamisi, Technical University of Mombasa. Yeah, man.
Okay, ukiwa tumu ulisomea nini maybe?
Nilianza fanya mambo na chemical engineering, though hela haikutoshea vile, ikabidi nimeachana nayo, nikaingia mambo na media. Nikafanyia media, nikamalizia huko media. Ndio.
Na okay, ulivyoacha kujoin media, wazazi wako walikubaliana na hilo ama?
Yeah, so mimi ni born and raised and nime grow with a single mother. So everything alikuwa na understand chenye nilikuwa na go through, and she yeye ndo amekuwa pillar yangu and for everything amekuwa akinisupport. Yeah, so mimi nashukuru tu penye nimefika tu yani. Yo.
Okay, Ohms Law, tuambie kuhusu muziki wako, umeanzia lini muziki wako?
Mziki nakumbuka growing up, yani nilikuwa napenda sana rap music because nasema each and every step ambayo nimepitia kwa maisha yangu Kisauni ilikuwa ni kama stepping stone. So kila step nilikuwa nikimake ilikuwa ni kama beat kwangu kwa maisha yangu. Kila step nikimake ni kama beat. So maisha yangu imekuwa kama beat, imekuwa kama instrumental ya hip hop. So ile life nilikuwa napitia, the hard life in Kisauni, na ndo nikigrow up sasa ikabidi nimeanza kuandikia mambo ambayo nilikuwa napitia in Kisauni, challenges, nikiona marafiki zangu wakiuliwa, mambo na crime, nikiona a lot of stuff ambayo ilikuwa napitia na wenzangu through in Kisauni, nilikuwa napenda kuandika chini. So wakati nikisikiza hip hop kama Ukoo Flani, nikisikiza kama Tupac na Tupac, nikisikiza kama uko wenyeji, nilikuwa na Nilikuwa na kama ilikuwa ni instrumental in my life yani. Sasa nilikuwa naandika, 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 nilikuwa napenda kuandika sana, uandishi. So hapo ndo nikaanza kuandika mambo, nikaanza kurap, nikaanza kufanya ma cyphers, nikaanza kufanya ma freestyles, ma spoken word poetry. Yo, so naweza mziki, nilianza mziki kitambo, ila sikujua kama nitakuja kuwa mwanamziki siku moja, ushaona? Yeah, so wakati 2013 nasema ndo for the first time nikiingia studio, yani in a professional way, kuingia studio kurekodi ngoma yangu ya kwanza ilikuwa ni 23rd November 2013. Nakumbuka one of the producer ambao alinipatia that first opportunity ilikuwa ni Technics, ndo producer wangu ambao na work naye mpaka saa hizi. So kuanzia 2013 naweza sema ndo nimeanza mziki in a professional way.
So we apart from rapping, wewe unaandika mashairi yako mwenyewe ama unaandikiwa?
Ndio, na sijaandikiwa kabisa, naandika mwenyewe kazi zangu.
Okay.
Ndio.
Okay, maybe utuambie kuhusu nyimbo zako. Unaimba kuhusu nini mostly, changamoto za vijana ama ni?
So mi kama msanii huo niko naandika kuhusu kila kitu, everything ambayo naona na because nakuwa inspired with the environment, nakuwa inspired with people around me, nakuwa inspired na mambo tofauti tofauti, kama ni mapenzi, heartbreaks nini naandika, kama kuna mapenzi ile love and real naandika, kama kuna mambo na ni society ama community ama pengine kuna mambo na corruption ama maybe kuna mambo na ugonjwa kama vile corona, nimeandika album ambayo inaitwa COVID-19 and Other Stories, kwa sababu tukiangalia issue ili janga la corona, nimefanya album nzima ya corona, ushaona? So mimi naandika vitu ambazo zina affect the society. Wakati Kisauni crime ilikuwa iko very high, vijana walikuwa wanauliwa, kuna yani mambo na, kulikuwa na murder cases kibao, unasikia kuna vijana, kuna mtu amepotea, hajulikani ameenda wapi, ushaona? So those are the kind of stuff ndio nilikuwa naandika, and hiyo ndio ikanichangia mpaka nikafanya project ambayo inaitwa Acha Gun Shika Mic. Acha Gun Shika Mic ilikuwa ni preventing violence and extremism through hip hop. So nilikuwa natumia hip hop, nilikuwa natumia kipaji changu kujaribu kupitisha ujumbe, ile message kwa vijana, naambia jamaa, oya, crime si poa, kuangalia venye how I can bridging the gap between the police and the community, the police and the youths, kuwaletanisha pamoja, ama the community and the police, kuangalia venye tunaweza kuwaletanisha pamoja. Nilikuwa natumia ujumbe wa hip hop, nilikuwa natumia hip hop kuangalia venye naweza kuleta pamoja.
Okay, labda nikuulize according to hiyo yenye project yako ya Acha Gun Shika Mic, wewe unafikiri imeleta impact gani kwa vijana kuhusiana na hii mambo ya uhalifu, wanaji hivyo?
Basically mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, yani hiyo project ime bring a very big impact, kwa sababu nakumbuka way back mambo na election tulikuwa tunajaribu kuambia vijana kuwa jamaa, oya, wakati wa election msitumike na wanasiasa, na maybe hata mkitumika isifike point ambayo sasa tunaleta violence, na mnalipa pesa kidogo mnaweza kuleta violence. So before that, kama ukiwa very ukikumbuka vizuri, Mombasa ilikuwa one of the peaceful county ambao kulikuwa hakuna vita kabisa. So tulifanya event ya peace event pale Swahili Pot kwamba jamaa, tunafaa tuwe peaceful wakati wa election, na after that tukaanza kuingia mitaani kufanya mambo na hiyo project ya Acha Gun Shika Mic. Saizi nasema crime imepungua sana kwa sababu we working with different youths. Tunaangalia kama kuna youths kadhaa ambao wako na talent, tunaangalia venye tunaweza kuwachukua, tunatoa mtaani, tunaleta studio hapa, tuna record. Big shout out to Kubwa Studio ambao wamekuwa kutusupport pia. Tuko na 8100 ENT kuangalia venye tunaweza kusupport different talents. Na Acha Gun Shika Mic basically si mambo na usanii peke yake, anything yani kama we ni unaweza fanya mambo na entrepreneur, unaweza kuwa entrepreneur. Kuna watu saizi ambao tunajua saizi wametoka mtaani, saizi wanauza nguo Kongowea, wametoka mtaani saizi ni makondakta, madereva, yani different skills, any skill ambayo uko fresh, yani you just tunakupatia ile preso ya ku move on with it, yeah.
Okay, that's good. Okay, maybe nikuulize swali lakini swali tu, maybe ushawahi kuwa judged vibaya na muonekano wako, yani dreads hivyo nini, mtu gani ambaye, yani ni siku gani ambayo ulikuwa judged vibaya, yani apart, yani opposite na wewe kabisa?
Yeah, mimi nasema pengine nakumbuka on 18th 2018, 18th March 2018, nilikuwa na stay, niko tu kwa geto yangu fresh, nimetulia hivi napiga msuba polepole nini, nikaangalia nje, nikaona kama kuna mtafaruku fulani, kuna kama yani kuna issue fulani ambayo inaendelea kule chini, ushaona? So nikaangalia hivi, nikaona kama kuna mapolisi wanazunguka zunguka hivi kidogo kidogo, na prepare breakfast hivi, nikasikia kama nabishiwa, na unajua niko third floor, nabishiwa, nikifungua hivi mapolisi wakaingia kwenye nyumba, yani Na viatu nini, wakaanza kupekua pekua nyumba nini, kuangalia maskrini nini, kila kitu. Chai yangu yenyewe iko ready, nataka kunywa chai, washaanza kuletea issue nini. Mara kidogo nauliza vipi, kwani kuna nini? Naambia kuna jirani ameibiwa pale. Kuna jirani ameibiwa na inasemekana kuwa kuna mtu ako na dread dread. Alionekana kuna huyo jamaa alionekana kuna dread dread. Akona rasta rasta na ndo alionekana around hapo hivyo wakati huo alikuwa anaibiwa.
So wakafikiria ni wewe.
Na hiyo ni 18th March. Kitu cha kwanza hata bila kuniuliza wakanitia pingu. Ushaona walivyonitia pingu kama mazi pale, kuna wasiwasi, kuna wasiwasi, nikamwambia tulia basi. Sasa wakaangalia wakaangalia, wakaona hakuna issue yote, hakuna kitu yote ambayo yao yote ambayo imechukuliwa pale. Sasa ndo wakaanza kurealize pengine ni mistake identity, ushaona? Wakaona si mimi, ushaona? Sasa ile kunifungua pale, mfunguo imekataa kufungua pingu, ushaona? Itabidi tuanze kutembea, tukatembea mpaka Bamburi Police Station. Hivyo hivyo tu majirani watu wanaangalia nini. Sasa nilipofika pale Bamburi Police Station, kufunguliwa, mwenye alikuwa na ufunguo yuko Changamwe, so ilibidi nimngojee. Nilimngojea kama masaa 5 pale. Na umejua mimi washaniambia mimi sina makosa. Ule mtu ambaye alikuwa amejua, anajua, anasema ati mimi ndo hata ameibiwa. Na umejua ni 18th March, ilikuwa ni birthday yake, aliibiwa night before. Ilikuwa ni birthday yake. Alafu mimi 18th March ambao sasa wamekuja sasa ambao ni 19th sasa, kesho yake mimi birthday yangu. Ushaona 19th March. Sasa ilikuwa ni one of the thing ambao niliona mazee, kuna watu pengine wanashikwa ama pengine wamekuwa wanapelekwa jela ama wanahukumiwa bila makosa, ushaona, mistake identity.
Okay. OHMS, wewe unaimba nyimbo hip hop, unaimba kuhamasisha vijana, mambo ya kuepukana na hizi bad gangs and such. Hiyo ni kitu nzuri. But wajua wazazi wako tofauti. Mimi and most of the parents wanajaji mtu kulingana na muonekano. Wewe unaimba nyimbo nzuri za kuhamasisha vijana nini, lakini wajua mzazi, mtoto akimwambia mzazi wake, mimi role model wangu ni OHMS, anaimba sijui ni nini, alafu akikuona wewe ufikiri inaleta changamoto fulani. Ushawahi maybe kufikiria kuchange muonekano wako iende kulingana na message unayoportray katika jamii?
Yaani kama unataka kuportray message lazima uwe kipara, umenyoa vizuri nini.
Si kipara, lakini hivi unakaa hivi.
Yaani
Sona venye ulishikwa vionekana wewe mwizi.
sasa ndio hiyo una judge the book by its cover.
Yeah.
Ushaona? Kuna mimi naweza kuambia tu never judge the book by its cover. Ule mtu ambao unadhani kusie kumbe ndiye. Unaweza dhani pengine mtu yuko clean ama yuko yani muonekano mzuri, kumbe wewe ndo unaweza kutapeli zaidi. Ushaona, mimi hii ni image yangu ya usanii. Ukianza kuangalia penye nimetoka wakati bado sina dread mpaka sasa hizi nimekuwa na dread, inasema ni one of my life. Yani nasema ni kitu ambayo inanipatia ile preso, yani endelea, umetoka mbali yani, ushaona. So never judge me by how I look, kama venye dread zangu ziko ama nini never never ever judge. So mi uchange, I'm an artist mazee. Mi leo niko hivi, kesho nimechange my colors nini. This what pays my bills, ushaona. Yeah, so lazima uonekane pale kama you know, sio.
Okay, usha. Yeah, true. Maybe ushaitwa collabo na mtu mwenye si wa Kenya, yani outside. Okay, not from Kenya actually. It can be our East Africa ama Africa. Msanii gani umeitwa naye collabo maybe?
Nikisema Diamond hapa kuna watu kibao watasema oh, na wasema oh, mzashaingia WCB, oh, mzashasainiwa. So mimi nasema the latest project ambayo nafanya sasa hizi niko na album ambayo nafanya inaitwa Afro Shamba. Afro Shamba, one of the track ambayo nimefanya nao ni one of the artists from Nigeria. Anaitwa Oga the Producer. Yeah, kuna track nimefanya naye from Nigeria, Oga the Producer. Kuna Osh Fago pia from Nigeria. So most of the tracks kwa hiyo album nimefanya na nimeshirikisha wasanii wa Nigeria. Yeah, and pia niko na track nimefanya na Mtanzania anaitwa Genius Genie 66, Genius Genie, unaweza kumcheck him, check him out on YouTube, Genius Genie 66. Alafu yeah, and tunajua tu very soon nitakuwa nafanya kazi na kina Jay-Z ama na kina Nyaman.
Tukirudi nyuma kidogo, tumeongea kuhusu hizi mambo za youths na wakati huu wa COVID.
Yeah.
Katika hiki kipindi cha COVID, almost the whole of 2020 imekuwa issue na COVID. Imekuletea changamoto gani ama kukuinspire vipi?
Changamoto unaweza sema kibao. Ha? Changamoto kibao, but hizi changamoto ndo zinatufanya tunakuwa na ile tunaendelea ni kuweka ile preso. Wewe unasema ni preso ni ile ile. Hebu sema preso ni ile ile.
Preso ni ile ile.
Yeah. So naweza sema Wakati mgumu wa COVID-19, wa corona, mi nasema kila mtu imemuaffect, be it positive, negative, positive. Tunasikia kuna corona millionaires, corona billionaires. I hope you are not one of them, yeah?
No.
So naweza sema wakati wa COVID-19 imenipatia nafasi ya kukaa chini, ya kutulia with family na nyumba, kujuana nini zaidi, because most of the time uko huwezi kaa kwa nyumba, uko studio, kesho ma shows nini, uko wapi, ma tours nini, ma interviews, huna time na family. Right now uko home, umetulia na family, ushaona, and wakati wako uko fresh, unaweza kuandika, una concentrate. Like right now mimi nimefanya album inaitwa COVID-19 and Other Stories, yeah? COVID-19 and Other Stories. Hiyo ni album ambayo nimeandika, ni it's one of the, yani one of the best classic stuff ambayo nimeandika kwa uandishi wangu, ambao kuna episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, episode 5. Hizo zote yani nasema ni video bado sija shoot video, ila the story mimi naona it's a classic na it will ever stay, itakuwa pale. So hiyo ni one of the opportunity nimepata wakati wa COVID-19, nimefanya album yangu ambayo ni COVID-19 and Other Stories.
Kutoka COVID.
Alafu in other side kuna ma shows ambao pengine nilikuwa nimesha sign contract na watu tofauti tofauti that nafaa kuperform, but hazija happen. Unajua signing a contract alafu imefika point hujaifanya inakuwa ni noma sana, lakini nao wenyewe pia wata understand, ushaona.
Yeah, sababu.
So kuna stuff kibao, ma shows hakuna. Unajua kama kuna shows hamna hela, ushaona.
Yeah, sure.
Saizi most of the hela ambao pengine unapata ni ufanye tu ma tracks uziweke online, iTunes, digital platforms, na pia kule bado ni si rahisi vile kupata hela kule, ushaona. So mi nasema kumekuwa na positive side, negative side, but all in all we give thanks. Tuko na bado tunapumua, tuko na pumzi, all is good, man.
Okay, turudi tena nyuma. Talking about family. Umesema COVID imeleta karibu na familia yako, kwa pamoja, kujuana zaidi. Ohms, umeoa? Ajua shabiki zako hapa wengi wako single, wanauliza Ohms vipi?
Nabila, yani ilikuwa ni lazima ufikie huko jamani, eh?
Eh, bwana. Umeoa, una mchumba, girlfriend?
Mchumba ninaye, niko nao wachumba, yeah, man.
Wow. Ha? Uko nao?
Ndio niko nao, ila nashukuru pia wako tu pale, najua wanani watch jamani. Nitakuja kuwaletanisha pamoja siku moja, mje mjuane, hawajuani ila ushaona ya, ila tunawapenda sana ya, na mwenye ya sasa hiyo dini na ruhusu tu, ila tu
You're a polygamous man. Okay, maybe tutarajie lini harusi tuje tulifunga?
soon, very soon nitakushtua mwanzo, wewe nitakuinvite kuja hapa. Sema inshallah basi.
VIP.
Ah, yeah man, yeah man, yeah man. Lakini usije na Reignhood.
Kwa nini?
Wataniletea shida. Ah, sio, niambie, niambie.
Okay, katika muziki changamoto gani kubwa yani umepitia, yani wewe ukasema mimi leo naacha muziki, changamoto gani ile umepitia kubwa sana?
Ndio. Nabila bana, changamoto kibao sana. Ile ninakwambia changamoto zinafanya naendelea na ile ile. Nikisema presoni ile ile. Changamoto ndio inafanya na move. Ushaona, so nasema one of the challenges ambao mimi ama kila msanii yote mwingine pale nje sijui, lakini finance. Finance, kama una hela ya kwenda studio kurecord, kulipa producer, kama una hela ku market your music, kama una hela ya kwenda kushoot music video zako, kama una hela ya logistics kumove hapa na pale, unataka kwenda kumarket muziki wako Nairobi, Kenya nzima, uende Tanzania, Uganda. Ya kama una hela kufurahisha wale mapresenters pale, ukitaka ma interviews lazima wapatie hope kali.
Sasa subiri nikuulize, wewe unafikiri kama watu wengi wanaongea sana kuwa presenters wengi, yani hizi stations za Kenya hawasaidii wasanii kutoka Kenya, yani they only promote songs kutoka nje, Nigeria, Tanzania, lakini wanabagua wasanii especially kutoka pwani. Is that true?
Mimi kivyangu mimi, yes, I've never gone through that. Mi nasema mapresenters wanafanya kazi zao, wasanii wanafanya kazi yao. Nasema big up kwa mapresenters wote wa Kenya. Mi nasema you are doing such a great stuff out there. Sawa, ni poa sometimes, yani ukimwona presenter amekupatia interview nini, mwangalie pia ile kachai kidogo, tushikilia hope kali, ushaona, kwa sababu pale wako job pia, ushaona, but ile kuwashikilia tu, yani ile yani si lazima, sawa, lakini Nabila ashikilia hiyo ya hope kali, au sio? Anazuia, si mbaya hiyo, ushaona. So mi naambia, mi naona tu yani they're doing a great work.
Okay, maybe karibu kumalizia, kutoka uanze mziki, maybe tuseme hapo 2013, Mpaka sasa unafikiri mziki umesonga kiasi gani?
Na muziki umesonga sana sana. Mwanzo mimi nikiangalia kivyangu, yani penye nikianza, yani sikujua kama nitakuja kufika point ambayo nashinda awards. Sikujua nitafika point ambayo nitakuja kufanya apart from music. Nijua nitafanya muziki apart from music. Muziki inaweza kuniconnect na different brands kama ni safari. Sikujua kama nitakuja kuwa mentor kwenye Safaricom Blaze Mombasa. Sikuwajua kama nitakuja kumeet na CS ambao ni Matiang'i.
Wow, that's good.
Sikuwajua kama nitameet with different people. Ushaona? Sikuwajua kama nitakuja kumeet na Reignhood Media siku moja, ushaona? So mimi nasema it's a progress. Mimi naona tu each and every day it's a blessing. Each and every day you make a step. Each and every day you make a step. Unajua kuna watu wengine sasa msanii hata ukiitwa interview sasa hizi unaona ushakuwa, unajua ushakuwa star, hutaki kwenda hizo interview. Lakini ujue hizi interview ndio zinakujenga each and every step. Mimi sasa nimepigiwa simu hivi, imebidi nimechukua ndege fasta fasta nimecome through hapo, ushaona? So nasema it's a step. Sasa hizi muziki umechange. Muziki umechange ile tu wasanii wamekuwa wengi, alafu wale wasanii wakubwa wakubwa ambao walikuwa pale wamekataa kutoka pale nje na kuanza kumentor hawa wasanii ambao wanainuka. Wanataka kuwa tu pale pale juu.
Okay, Ohms, tutarajie lini kazi yako mpya?
Kazi yangu mpya anytime from now, vile nimekuambia, I'm working on my album ambayo iko almost done, inaitwa Afro Shamba.
Tutarajie lini maybe?
Hii November, before November ishe, before December 2020, yani inshallah 2020 nitakuwa na drop album yangu Afro Shamba.
Wow, so this 2020. Inshallah.
Big shout out kwa Kubwa Studios, my producer Grandmaster Tech na kila mtu ambaye amekuwa akiwa amehusika kwenye hiyo album, and my label ambayo inaitwa 8100 Entertainment.
Okay.
And na kwa kila mtu mimi nitawa invite mcome through hiyo siku mkuja mnisupport inshallah, au sio?
Tuta appreciate. Ohms, ni swali gani la kipumbavu ushawahi kuulizwa na mtu? La kipumbavu kabisa kwa sema hiyo swali la kipumbavu.
Sasa for example, umeni invite kwenye interview yako. Anauliza, okay, unaitwa nani? Tayari unajua mimi naitwa Ohms Law Montana. Unafanya nini? Tayari unajua mimi naitwa nafanya muziki, nafanya. Alafu sasa unajua unafaa tu uanze kuingia, unafaa uanze tu hapo na details, una nini muziki kati ya kama si hip hop saizi ungekuwa unafanya nini? Unaanza tu directly hapo, lakini sasa kunaanza kuniuliza maswali kama pengine nimeoa ama nini, kwa sababu ni mambo mengine ambazo utaniharibia ndoa hapa.
Kwa hiyo hujawahi swali la kipumbavu nyingine kama hilo eh?
Sio, nakwambia wewe, yani wewe umejaribu kunidunga pale ambao yani, lakini nashukuru sana. Yani mimi everything manze, nashukuru everyone ambao amekuwa akinisupport toka day one.
Okay, Omi. Ni chakula gani unapenda ambacho ukiambiwa Omi, nyumbani kumepikwa hiki na hiki, alafu sasa hiyo umeshiba, unasikia ile yani shit. Hebu niambie chakula gani tu?
Biriani.
Wacha.
Napenda biriani sana na roho yangu yote. Mimi naweza acha mwanamke kwa sababu biriani. Na nikipata mwanamke ambaye hajui kupika biriani, jamani, itabidi umejipanga na mapema kwa sababu ni kubaya.
Mwenyezi Mungu akupe huyo.
Yeah.
Okay, Omi, mimi ningesema shukran kwa kuja and I really appreciate and I want you to tell your fans anything, kuambia kitu yani ile shukrani, kuambia fans wako, kuambia unaweza kupata vipi katika social media zako platform.
Mimi nashukuru sana kwa mafans wangu ambao wamekuwa wakinisupport toka day one. Namshukuru sana mamangu mzazi pale, najua anani watch, au sio? Mafans wangu endeleeni kunifollow, endeleeni kunisupport at Ohms Law Montana, OHMSLAW Montana on all social media. Na kwa mafans wangu wote na kwa wasanii ambao wanainuka sasa hizi wanataka ambao wanapitia challenges, naambia never give up, never give in, there's always a solution for everything. Mungu tu.
Okay, shukran sana. Okay, mpenzi mtazamaji, nimekuwa na Ohms Law Montana na alikuwa mgeni wetu wa leo, na shukran sana kwa kuwa nasi. Please don't forget to subscribe on our YouTube channel Reignhood Media. Thank you.